Ni majira mengine mazuri ya mchana. Mungu ametupa kibali na neema ya pekee na ya ajabu sana. Mimi na wewe msikilizaji mzuri kabisa wa online radio ya Rehoboth, nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Lunch Hour kinachorushwa moja kwa moja kupitia redio yetu nzuri ya Rehoboth Online Radio. Karibu sana wewe unayetufuatilia kupitia YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo, lakini pia mnaotufuatilia kupitia Facebook kwenye akaunti ya Lydia Mcharo. Nikualike sasa, unaweza ukamwalika na mwingine. Tuko mubashara wakati huu, na ukiwa umekaa saizi ama upo kwenye gari, upo nyumbani, popote pale ulipo, nikukaribishe vizuri kabisa katika kipindi hiki mchana wa leo. Ni matumaini yangu wa kuwa ni mzima wa afya, ulikuwepo kwenye kipindi cha Amka na Rehoboth na Mungu amekutunza mpaka wakati huu. Hivyo nikukaribishe sana, twende tukajifunze maneno machache ambayo Mungu ametukusudia mchana wa leo tuweze kuyapata. Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji unayetufuatilia, na nikukumbushe kwamba viko vitu vingi ambavyo vinaendelea katika huduma hii, na nianze kabisa kukuletea kwako, kutakuwa na kongamano zuri la maombi tarehe 12 siku ya Alhamis, I mean kesho kutwa tu hapa, sikukuu ya Mapinduzi. Hii holiday tunatamani tuitumie kwa ajili ya kusema na Mungu wetu. Unajua mwaka unavyoanza, tuweze kupata muda wa kusema na Mungu wetu. Kwa hiyo kama The True Rehoboth Ministry imekuandalia kongamano hili na litaongozwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Lydia Mcharo, nikukaribishe sana pale Tafes, makao makuu huko Chama, siku ya Alhamis kuanzia saa 2 asubuhi mpaka majira ya saa 11 jioni. Usipange kukosa. Mwalike jirani yako, rafiki yako, kipenzi chako, mlete tuje tuseme na Mungu, kwa sababu sisi pekee yetu hatuwezi, tunawezeshwa na Mungu. Karibu sana. Lakini pia nikualike kusikiliza vipindi vinavyoendelea kupitia Rehoboth Online Radio na kupitia YouTube channel yetu inayoendelea kurusha matangazo mbalimbali. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali na Mungu atakubariki. Ila usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare na kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Ninayekuletea kipindi hiki mchana wa leo ni mimi Mwalimu Martin Elias Fumbuka. Karibu sana, twende pamoja. Jana tulikuwepo, tulizungumza kwa habari ya siri ya ushindi. Hii siri ya ushindi ama mafanikio ya Mkristo mbele ya adui. Tukaona mambo kadha wa kadha na tulijikita kwenye scenario moja nzuri kabisa ambao wengi waliopita Sunday school walikuwa wanaisoma, kisa cha Daudi na Goliath. Na pale tuliweza kuona vitu fulani fulani ambavyo vilitupitisha katika maeneo tofauti tofauti na tukaweza kufikia kikomo chake. Tukaona ni mambo gani ambayo Daudi aliyafanya kuweza kupata ushindi kwa Goliath. Na tuliona sehemu ya kwanza kabisa ambayo inaweza ikampa mtu ushindi. Siri ya kwanza tulijua ni kumjua Mungu aliye naye. Kwa hiyo Mungu aliye naye ndiye anayeweza akakupa siri ya ushindi wako, ama siri ya ushindi wako ni yule Mungu uliye naye. Maanake ukimfahamu kwamba ni naye huyu Mungu, maanake yule ndo anakuwa siri ya ushindi wako. Kwa ushindi wowote ambao utaupata kwa sababu Mungu wako amekusaidia. Tuliona Daudi ambavyo alijua hii siri, na alipomjua Mungu wake, Mungu wake alimsaidia katika mambo mengi sana. Adui zake Wafilisti na walipomuinukia kwa wakati wowote, Mungu alimpa siri, pita huku, fanya hiki, pigana hivi. Kwa hiyo mpaka leo kama Mkristo ama kanisa tunamhitaji Mungu awe siri kwenye maisha yetu ili atusaidie namna gani ya kupigana na kuenenda katika vitu vyote. Lakini leo natamani nikupitishe kwenye eneo dogo sana ambapo Mungu anaweza akatusaidia tukafika kwenye eneo kubwa, lakini kwa uchache huu tunamwamini Mungu kabisa atatupa neema ya kuijua siri ya pili ni siri gani. Okay, siri ya kwanza tumejua ni kumjua Mungu. Siri ya pili ni siri gani? Hebu jitafakari, angalia hapo ulipo wakati huu. Hebu tenga muda, kama una daftari ama unaweza ukanote, ukarekodi Itakuwa nzuri ili baadaye unaweza ukapitia ukapata na ufunuo mwingine. Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa kipindi hiki umekiachilia mahali hapa ili Bwana kikatufikie watu wote popote tulipo, ili mfalme wa wafalme ukapate kujulikana na wewe Mungu ukapate kugusa maisha yetu na kubadilisha nia za mioyo yetu na kutuweka huru mbali na vifungo na maonezi ya yule mwovu adui. Kwa neno lako tunapata usalama na tunapata kuwa salama. Tunahitaji neema yako ikatusaidie katika kuenenda na kujifunza katika neno lako, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaalika nguvu zako Mungu Roho Mtakatifu na uwepo wako ukakamate fikra zetu na mawazo yetu, ukatakase akili yetu Bwana. Tunaposikia neno lako likaje katika namna ya kutuhuisha mioyo yetu na kutusafisha na kututenga mbali na ujinga ama upumbavu ambao umeweza kukaa katika maisha yetu. Tusaidie Bwana kuelewa maandiko yako ili Mungu tukayafanya yaliyo mapenzi yako katika maisha yetu ya leo hata ya vizazi vijavyo. Katika jina la Yesu Kristo tunakuamini peke yako utakuwa mwalimu na utatusaidia. Tutajifunza na yaliyo mafunuo yako e Mungu, ambapo hatukuweza kusikia mahali popote, lakini umekusudia tusikie mchana wa leo kupitia kinywa cha mtumishi wako. Tunahitaji neema yako, ukatufundishe, ukatusaidie, ukatuwezeshe. In Jesus name, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilisema kitu kimoja, nikasema hivi, eneo ambalo watu wengi wanapigwa ama eneo ambalo watu wengi wanafeli ni eneo ambalo watu hawajajua ni Mungu gani waliye naye kwenye maisha yao. Ni Mungu gani waliye naye kwenye maisha yao. Lakini siku ya leo natamani tutazame vitu vichache. Eneo la pili ambalo tunaweza tukaliona kwenye habari ya siri ya ushindi, siri ya ushindi kwa huyu Mungu ni nini? Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 ule mstari wa 5 mpaka wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 13. The Act chapter 4 verse 5 to 13. Biblia inasema, hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu, walipowaweka katikati kuwauliza, kwa nguvu gani na kwa jina gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa na watu wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo kama alilofanyiwa yule mtu mdhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha hicho hicho cha Matendo ya Mitume katika King James Version, King James Version kwa faida ya wenzetu ambao nina okay. Kitabu cha King James, yeah, King James Version, kitabu cha Kiingereza. Nataka tusome pia hapo kwa Kiingereza ili wenzetu pia ambao wanasikia Kiingereza watuelewe vizuri. Bwana asifiwe sana. The book of Acts chapter 4 verse 5 to 13. And it came to pass on the morrow that the rulers and elders and scribes and Annas the high priest and Caiaphas and John and Alexander and as many as were of the kindred of the high priest were gathered together at Jerusalem. And when they had set them in the midst, they asked, by what power or by what name have you done this? Then Peter, filled with the Holy Ghost, said unto them, Ye rulers of the people and elders of the Israel, if we this day be examined of the good deed done to the impotent man, by what means he is made whole, be it known unto you all and to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, even by him doth this man stand here before you whole. This is the stone which was set at naught of you builders, which is become the head of corner. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Now, when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. The point to take, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. Also the point to take, they were unled and ignorant men. Bwana asifiwe sana. Let us back kwenye Kiswahili chetu. Ninataka kukutazamisha vitu vichache. Nitaka nikupeleke kule tuangalie mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, mchana wa leo tunatamani tujue ya kwamba siri itakayotupa ushindi mbele ya adui zetu, siri namba 2 ni kuwa na Roho Mtakatifu. Ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni siri ya pili inayoweza kutupa ushindi kwa adui zetu. Biblia imetutazamisha katika habari ya Petro na Yohana walivyoitwa katika baraza la wazee na baraza la makuhani na baraza la viongozi. Hawa watu waliwashitaki kwa kile kilichofanyika. Maana yake walikuwa ni watu ambao wana matarajio yao, lakini matokeo yalienda kinyume ama zaidi ya matarajio waliokuwa nayo. Hivyo basi tunaona Biblia imeandika kwamba Petro na Yohana wakipelekwa katikati ya baraza, wakipelekwa katikati ya mashtaka, maana yake wameingizwa kizimbani kujibu mashtaka ama kusomewa mashtaka yao. Kwa nini? Kwa kile kilichofanyika. Ukirudi nyuma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3, utagundua baada ya Petro na Yohana kuelekea hekaluni, wakati wanafika hekaluni, pale hekaluni kwa kuna mlango mmoja unaitwa Mzuri. Watu hawa walipofika walikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa apata miaka 40. Amekaa akiwa mlemavu wa miguu, alikuwa hawezi, ni kiwete, imeandika Biblia.
Kwa hiyo hao walivyofika, alikuwa akionyesha kuwaomba kitu kwao, lakini Petro na Yohana wakimkazia macho wakasema, hatuna chochote cha kukupa, lakini kile tukupacho, kile tulichonacho ndicho tutakachokupa. Wao wakamwambia, kwa jina la Yesu simama uende. Na yule kiwete alitoka mahali pale akishangilia akimtukuza Mungu, akaingia hekaluni. Na nadhani ibada ya siku hiyo ilibadilika, maana mtu ambaye walikuwa wakitegemea kumpita na kutoka wakimpita akiomba msaada, leo hii ameingia ndani akiwa anaruka anashangilia. Kwa hiyo walitaka kujua mambo haya imekuwaje kuwaje na imetokeaje na kina nani waliohusika na hili jambo. Na wakati huo injili iliyokuwa ikienda kuhubiriwa, Biblia imesema pale ya kwamba walipata kuokoka watu 5,000 na zaidi, ukianzia mstari wa kwanza hii sura ya 4. Manake matokeo ya kuongezeka kwa watu kupitia huu muujiza yalikuwa ni makubwa, kitu ambacho kikapelekea shock mioyoni mwao. Manake kuna vitu ambavyo wewe kwenye maisha yako unaweza ukavifanya, jamii iliyokuzunguka ama watu waliokuzunguka wakapata mshtuko, wakatafuta kujua, je, siri ya haya kutokea ni nini na ni nani kasababisha? Kwa ile crowd ya watu 5,000 na zaidi kuokoka iliwatisha kanisa la Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ilishtuka. Hawa watu wanazidi kuongeza wafuasi, hawa watu wanazidi kuongeza watu kwenye himaya zao ama kwenye eneo lao. Na ni kina nani hawa? Maanake ikawa ni kosa la jinai kwa wakati ule. Though wamefikishwa katika kizimba kujibu mashtaka. Hapa tunapozungumzia, je, unapofika katika hali ya kupambana na adui yako, ni siri gani unaoitumia ili uweze kushinda kwenye tatizo ulilo nalo? Kwa hiyo tunaona kabisa Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Petro akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Manake aliyezungumza na wale watu, yale majibu kwenye neno la, okay, nasema hapa kwenye mstari wa 3, I mean sura ya 4 ule mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia. Manake aliyekuwa akiongea sio Petro. Aliyekuwa akiongea wakati huo ni Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Petro. Na kwa nini nasema siri ya ushindi kwa Mkristo? Vita vya Mkristo ni tofauti na vita vya mpagani. Vita vya Mkristo ni tofauti na vita vya mtu wa dini. Kwa sababu nikikutazamisha fumbo hili, Biblia imesema katika maeneo mawili, wamelaaniwa wale watu ambao wanaihubiri injili kinyume. Wamelaaniwa kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya hilo wamesema wamelaaniwa wale wote walio chini ya sheria, maana yake wako chini ya laana. Ni maeneo mawili tu. Eneo lingine ni kwamba wale wanaoihubiri injili kwa njia isiyo sawa, maanake wanaosema kinyume cha injili, ila wanaitumia Biblia lakini kusema kinyume cha injili, wao wamelaaniwa. Narudi hapa, tofauti inayokuja inazungumzia ni nini? Wakristo tunahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili atushindie. Atushindie katika nini? Atushindie katika mazingira yote ambayo tunakutana nayo, na wakati mwingine hatuna majibu ya kututosha. Praise the Lord. Kufungwa katika eneo fulani kunampa mtu kutokuwa huru kufanya jambo fulani. Sasa Petro kama asingalikuwa na Roho Mtakatifu wakati huo, Petro kumbuka, ni ignorant person, ni mtu ambaye hana elimu, lakini mtumishi wa Mungu. Yohana hana elimu, sio mtu aliyeenda kusoma theology, au sio mtu ambaye ameenda kusoma elimu fulani fulani, hana degree, hana masters, hana diploma, kwamba wanaweza kusema mtu huyu anaweza akajielezea vizuri mbele za watu, lakini alikuwa na Roho Mtakatifu. Oh, huyu Roho Mtakatifu akamjaa. Angalia, Biblia inasema akampa uwezo wa kuongea. Maana yake Roho Mtakatifu akatumia kinywa cha Petro kutetea lile swali. Maana waliulizwa hivi, ni kwa nguvu ya nani na kwa jina gani? Bwana asifiwe sana. Wakaulizwa, ni kwa nguvu gani na kwa jina gani mmefanya haya? Yaani kwa ruhusa ya nani kiufupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Petro anakuja amejaa Roho Mtakatifu, anawaambia yule mliyemtesa mkamuua, Mungu akamfufua, kwa jina lake ndiyo huyu ametembea. Hawa watu wanakuja kuwagundua watu hawa ni watu wasiokuwa na elimu. Yaani sio tu kuwa na elimu. Kwenye Kiingereza anasema ni uneducated person, lakini pia ni ignorance. Bora uitwe uneducated, yani ni mtu ambaye hajasoma. Lakini ukishaitwa yani ignorance person, yani mtu ambaye hana ufahamu. Bwana asifiwe sana. Kuna tofauti ya mtu ambaye hajasoma na mtu ambaye hana ufahamu. Mtu unaweza kuwa umesoma lakini huna ufahamu. Mtu ambaye hana ufahamu manake wanamchukulia ni kama ni mjinga fulani ambaye yani hana uwezo wa kutambua chochote. Manake hana ufahamu, manake hana akili. Sasa hawa ndivyo walivyowaona wale, wakastaajabu yale maneno na ile elimu walioitoa mahali pale. Ndipo walipokuja kugundua kumbe hawa walikuwa na yule Yesu. Kwa nini waje wagundue kwamba walikuwa na huyu Yesu? Maanake walijua Yesu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hekima ya ajabu na akili ya ajabu. Lakini hawa tofauti na hapo walikuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu aliwaambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 8, anawaambia na mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maanake huyu Roho Mtakatifu atakapokuja atawawezesha vile ambavyo ninyi hamna uwezo navyo. Kwa Mkristo lazima tu awe filled by the Holy Spirit katika mazingira yeyote ya maisha ya kiroho. Maanake kuna mambo ambayo kwenye biashara yako yatagoma, kwenye kazi yako yatagoma, kwenye familia yako yatagoma. Atakaye kuwezesha kuyafikia matokeo chanya katika yale yaliyogoma ni Roho Mtakatifu. Sikiliza, washauri wanaweza wakawa wengi, lakini wasikupe mwisho wa jambo unalolitaka. Lakini Roho Mtakatifu peke yake ana uwezo wa kufika mwisho akarudi akakupa kitu kinachotaka. Watu wengi tumekosa kuwa positioned na Mungu. Tumejiposition wenyewe katika mazingira tulio nayo. Sasa sizungumzii kwenye position, nazungumzia kwenye mazingira ya kupata ushindi kupitia Roho Mtakatifu. Kilichowashangaza kwao, Petro na Yohana ni watu wasio na elimu, lakini majibu yao yamekuwa zaidi ya watu wenye elimu. Manake jambo linalofanya wengi kupigwa na adui ama kuzidiwa katika vita walivyo navyo ama mapambano walio nayo. Na tunaona kabisa mambo mengi yanatokea kwa sababu watu wengi wanakosa maarifa ya kupambanua jambo lolote. Sasa Roho Mtakatifu kwa nini aliweka hekima ya ajabu kwenye kinywa cha Petro yakatoka na yakawashangaza adui zao? Kumbuka waliwakamata, ilikuwa ni jioni, wakawaweka katika kifungo mpaka kesho yake ndo wakaja kuwahoji. Manake ni kama mtu umeshikwa saizi umeenda rumande, kesho ndo uende ukasikilizwe na kesi yako. Unaenda kujibu nini katika mazingira kama yale? Na unajua kabisa ulichokifanya sio makosa, lakini imekuwa ni kosa kwao. Okay, unafuatilia jambo lolote lile, lakini mazingira unayotumia yakakupeleka katika mtego gani? Na ni njia gani wewe unakuja kuitumia kutoka katika tatizo lilo nalo? Watu wengi tunafeli kwa sababu tunayatatua mambo mengi ama vitu vingi kwenye maisha yetu kwa kutumia akili tulizo nazo. Maana akili zetu Biblia inasema zina kikomo, lakini akili za Mungu hazina kikomo. Na ndio maana hauwezi kufikia pointi ya kupata majibu sahihi kwenye changamoto yote unayoipitia leo kwa kutumia akili yako ama akili ya mtu mwingine. Maanake Roho Mtakatifu amewekwa kwa Mkristo ili kusudi kabisa atengeneze mahusiano ya ufahamu wa kiungu na ufahamu wake mtu aweze kupewa kutatua matatizo ambayo wengine wameshindwa. Sasa tunatumia akili zetu, tunatumia nguvu zetu, na ndio maana tunashindwa kuyafikia matokeo chanya
Matokeo ya siku tunahangaika na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukawa tunapita kwenye struggle ambayo dunia inapita, na sisi watu wa Mungu tukawa tunapita kwenye hiyo struggle ambayo dunia inapita, lakini tukija tukijiangalia tofauti yetu na wao, tunakuja kutofautiana kwenye eneo zima la siri ya ushindi wa matatizo tunayopitia. Linaweza likawa ni jaribu hilo hilo analipitia mtu ambaye asiyemjua Mungu ama analipitia mtu wa dini, lakini wewe uliyeokoka tatizo lile lile ukilipitia, je, unaweza ukatoka vipi pale na yule anatumia njia gani kutoka pale? Maanake siri ulio nayo wewe ya kukutoa kwenye ile eneo ina uwezo wa kukusaidia tofauti na yule. Changamoto ya wateja katika biashara yako, maanake yule ataangalia, okay, product ninazozileta ni zile zile na zote ziko updated, lakini kwa nini wateja hawaji kwenye duka langu? Kwa nini wateja hawaji kwenye biashara yangu? Kwa nini sipati wateja kwenye ufundi nilio nao? Kwa nini sipati wateja kwenye kazi fulani nilio nayo? Sikiliza, maanake we kama Mkristo ukijihoji maswali kama hayo, maanake majibu yako yako kwa Roho Mtakatifu. Maanake Roho Mtakatifu ambaye atakuja kama roho wa maarifa, atakupa maarifa ya kuweza kushinda situation ulionayo. Sasa watu wengi tumeshindwa kujua ni namna gani huyu Roho Mtakatifu ninaweza nikamtumia kama siri pekee ya kunipa ushindi kwenye jambo lolote nililonalo. Na ndio maana mara nyingi unakuta Wakristo wanalalamika. Wanalalamika kwa nini? Mtu ambaye hamjui Mungu analalamika, Mkristo analalamika. Yule analalamika, Mkristo analalamika. Tutapata wapi matokeo na watu gani watatupa majibu? Sikiliza, dunia inapita kwenye changamoto ya kiuchumi. Baada ya corona imepita kwenye changamoto ya uchumi, watu wakaanza kulalamika. Kanisa linaingia kwenye kuomba, linapata majibu gani? Mkristo anapewa majibu gani na Roho Mtakatifu? Katika kampuni ambazo zilianguka kiuchumi, wewe ukiwa kama Mkristo ulikuwa mfanyakazi mahali pale, wafanyakazi wakatimuliwa wakabaki wawili, maisha yaliendaje? Roho Mtakatifu alikupa majibu gani? Roho Mtakatifu alitatua matatizo ya watu wangapi? Sasa kinyume cha hayo, nakumbuka wakati ule tunaenda kufanya biashara wakati wa corona, nilikuwa Kahama, tumepewa distance, yani mtu anakuja kununua kitu anakaa kule. Kwa hiyo utaangalia kuna watu, biashara nyingi ziliharibika, makampuni mengi yaliharibika, lakini kuna siri ya ushindi kwa wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana waliokufa kwa corona, wewe ukufa kwa corona, ama waliokufa kwa pandemic yoyote ile iliyotokea katika dunia, kwa nini wewe ukufa? Yaani namaanisha hivi, kuna vitu dunia inaweza ikapitia, hicho hicho wanachopitia dunia na wewe humo humo humo, lakini watashangaa katika ile ile ajali ya gari iliyoanguka jana, wamekufa watu wote, lakini wewe umepona. Kwa nini? Siri ya ushindi ni Roho Mtakatifu. Si kama kuna mtu atakayenielewa. Yaani changamoto tunayopitia ni ile, tuko wote taifa moja, wote tunatumia shilingi moja, lakini kwa nini watu wengine wateseke katika mazingira yao, alafu kwa nini mimi niwe survived kwenye eneo langu? Walioigundua siri ya Roho Mtakatifu huwa hawalalamiki. Wakristo walioigundua siri ya Roho Mtakatifu huwa hawalalamiki. Sikiliza, mwaka 2015 kuna kitu Mungu alinifundisha kwa kitabu cha Yeremia ile sura 17. Akaniambia maneno simple sana, natamani nikusomee. Afu si kwa nini nimekupeleka hapo. Akaniambia hivi maneno simple sana, na hili neno halijawahi kunitoka paka leo. Yeremia 17 mstari wa 5. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana, amemwacha Bwana. Maana yake hivi, mtu ambaye anapita kwenye laana, ndio maana pale nilisema kwenye Agano Jipya zimetamkwa laana mbili. Mtu anayepita kwenye laana ya kuwa chini ya sheria na mtu anayepita kwenye laana ya kulisema neno la Mungu katika matakwa yake mwenyewe. Maana yake anayelaaniwa ni yule ambaye moyoni mwake hana Bwana. Unaweza ukawa kanisani lakini moyoni mwako huna Bwana. Bwana gani? Bwana Yesu. Huna Roho Mtakatifu lakini upo kanisani. Maana yake wewe moyoni mwako huna Bwana.
Linapotokea jambo lolote, utawatazama wachungaji wako, utatazama watu wengine, utatazama wazazi wako. Kwa nini? Huna cha kutegemea, huna siri ya ushindi katika chochote kile kwenye maisha yako. Sio kuna mtu ananielewa. Nikafundisha kitu kingine. Maana sasa hii inasema laana yenyewe inakuwaje? Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Ninapozungumza tumaini, maana hivi, leo nimekosa hela, lakini nina tumaini kesho nitapata hela. Kinachonipa tumaini ni nini? Moyoni mwangu yuko Mungu, Roho Mtakatifu ninayemwamini, ana uwezo akafungua kesho mlango nikapata. Lakini kama leo nimekosa, sikiliza, nitamfuata jirani yangu. I say, hivi ili kutoka mnafanyaje? Wewe unachelewa siku gani wewe kutoka? Hebu wewe kesho mida ya saa 4 nitafute. Biashara yuzi, nahangaika na mimi nataka nitoboe. Kila siku nenda nafungua duka, natoka ola. Watu wanauza hadi mamilioni. Watu wanatoa hadi kwenye namna fulani. Yule bwana anaenda kunipa mchongo, ananipa channel. Kumbuka, moyoni mwangu nimemwacha Bwana, maanake Roho Mtakatifu sinaye. Anipae roho wa maarifa, anipae roho wa hekima, anipae roho wa uweza. Manake katika udhaifu ananipa uweza, katika kuwa mpumbavu ananipa hekima, katika kuwa mjinga ananipa maarifa, katika kuwa mzembe ananipa nini? Ananipa utoshelevu, kwa sababu yeye ndo anaye take over katika vitu vyote ambavyo mimi kama Mkristo ninapungukiwa navyo. Sasa watu wengi tumekosa sababu. Kwa dunia inatupa sababu, na sababu hii matokeo yake, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawaendagi kwa shetani watu kwa kupenda. Hakuna anayempenda shetani, hata ambaye hajaokoka hampendi shetani. Lakini anaenda kwa shetani kwa njia gani? Ndio njia hii. Sikiliza, ninahitaji familia yangu ile inywe, watoto waende shule, chochote kifanyike kiende vizuri, niendeshe na gari, nikae kwenye nyumba nzuri. Sasa mchongo nilionao haunilipi, nifanye nini? Utatoka hapa kwenye moyoni mwake amemwacha Bwana, utaenda kutafuta connection. Connection. Hizi hizi connection ndio huwa zinatu connect mpaka kwa devil. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa kwa nini huyu alikuwa mzuri kabisa, alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Ni kweli alikuwa mzuri, lakini moyoni mwake alimwacha Bwana. So kipengele cha ushindi wake hakikuwa kwa Bwana. Kipengele cha kufanikiwa kwake hakikuwa kwa Bwana. Na ndio maana unaweza kushangaa leo hii vijana tuna tamaa hapa. Ngoja nikupe sasa mfano mzuri sana. Na sio tu vijana, hata watu ambao wanaelika miaka 40 something. Unakuta mtu anaangalia fulani alivyoanza, ameanza hivi. Okay, ile biggest one alioanza nayo yule bwana, na mimi natamani nianze nayo. Lakini ukijiangalia kiwango chako ulichonacho kinakutosha spika mbili, haikutoshi seti nzima ya vyombo, haikutoshi kuwa na jengo zuri la kuanza nalo. Kuna mwingine anaanzia chini ya mti, lakini anasema hapana, kwa karne hii tulionayo lazima nianze na saundi kubwa, niwe na wanamuziki, niwe na waimbaji, yani nimetosheleza. Sasa utafanya nini? Na nimeitwa. Lazima utafute connection. Connection unaokuja kuipata kwamba sikiliza, hapa mjini kuna wazee hawa watatu, wewe twende. Wazee wanaenda kukupika. Wanakuambia kijana, unataka uanze huduma? Na sikiliza nikwambie, unaweza ukanishangaa na usinichukie. Ninazungumza kitu ambacho kinatokea kanisani, na namzungumzia Mkristo ambaye anapaswa kuwa na huyu Roho Mtakatifu. Watu wengi wameanza huduma katika mazingira mazuri, na lakini kwenda kwao mbele, utasema nasema nini? Okay, kwenda kwao mbele wamefikia point wanatamani sasa kuna kitu cha zaidi ya pale. Maana Roho Mtakatifu ananipa okay, maarifa yako kwa sasa hivi, nenda paka hapa, fanya paka hapa, fanya paka pale. Kesho unafikisha umri wa miaka 40 kwenye huduma. Sikiliza, ukiwafuata kina Mwakasege watakwambia hivi, tulianza hivi. Leo hii unatuona hapa, sio kwamba imetoka juzi. Muulize na miaka mingapi kwenye huduma. Nenda kwa kina labda kina Kakobe, nenda kwa kina nani. Kwa kuna mazingira ambayo mimi nataka leo hii nijaze watu, sawa, tatumia mitandao, tafanya nini, lakini kipi kitakachonipa mvuto wa kuwafanya wale watu waje kwa haraka kwangu? Process, mchakato. Kwa narudi hapa, Petro na Yohana wanaonekana ni wajinga, hawana akili, Lakini ndio watu ambao waliwashangaza viongozi kwa ile hekima. Na nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye aliyezungumza badala ya Petro, sio Petro aliyezungumza, kwa sababu Petro alikuwa hana pointi za kuongea mbele yao. Kwa sababu gani? Hana elimu. Unaongeaje mbele ya maprofesa? Wewe hujasoma theology, hata diploma na certificate huna. Unasoma mbele ya watu waliosoma, unahubiri, unamhubiria nani? Anayeongea ni Roho Mtakatifu. Maana yake gani? Waliokaa na vyeti vyao na madigrii yao watakushangaa hekima unazotoa. Kwa sababu gani? Ni Roho Mtakatifu ndo anayeongea. Wanatafuta, tunasema tunamtafuta kijana ambaye anaweza akasimama kwenye ile eneo akawa na ubiri kwenye ushirika wa vijana tupu, ama kwenye fellowship ya jioni tunatafuta mtu akuwa na ubiri. Maanake wachungaji wameenda theology, wamesoma ndio, lakini wainjilisti wanakuwa na mambo mengi ndio, lakini kuna wakati huo umekaa mule kanisani, kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, unaweza ukasema na watu wako. Maanake Roho Mtakatifu ndo siri yako ya ushindi. Watakupa dakika 5, watakuongezea 10, watakuongezea 20, watakuongezea 30, watakuongezea 50, watakupa semina, watakupa semina, watakupa permanent. Maana yake nini? Roho Mtakatifu anakuwa anasema zaidi ya theology walionayo. Sasa wengi mioyoni tunamwacha Bwana, tunategemea wanadamu. Na mimi inabidi nijiwekeweke karibu na palishweka ili wanipitishe jina langu liende nikasome uinjilisti. Rafiki yangu, you will suffer the consequence. Nijiweke karibu na mchungaji ili anioneone nipate nikasome theology. You will suffer. Ninaye mzema hapa ni Roho wa Mungu ambaye alimwambia Yeremia, sikiliza dogo, usiniambie wewe ni mtoto. Usiniambie wewe ni mtoto. Maneno yangu yatakaa kinywani mwako. Tunafeli kwa sababu hatujui siri ya kushinda. Siku nilipoitambua siri ya kushinda, niligeuza mtazamo. Unageuzaje mtazamo? Kwa sababu umejua siri. Watu watakushangaa kwa nini unajiamini, kwa sababu kuna siri unayo. Bwana asifiwe sana. Kuna siri unayo ambayo hiyo siri imekupelekea kuwa mshindi katika mazingira ambayo watu wengine hawayaoni. Wanashangaa tu matokeo. Wanashangaa tu limetokea. Watakufuata, watakuuliza wewe unatumia njia gani? Unafanya biashara gani? Unafanya kazi gani? Kuna wakati mwingine unaweza ukawa huna kazi, lakini watu wanashangaa unalala vizuri, unaamka vizuri, unakula vizuri. Na wakikuangalia kanisani kwako ukienda unatoa sadaka. Na wakikuangalia kwenye maisha yako unavyoendelea unaenda vizuri. Watu wanakwenda kuuliza wewe unafanya kazi gani? Unaweza kuambia nini? Roho Mtakatifu ananisaidia katika mazingira yote. Maanake kuna vitu ambavyo watu hawavioni vinaweza vikaleta pesa, lakini wewe ukaviona. Kwa nini? Roho Mtakatifu amekuonyesha. Kuna watu wengi wamekaa na pesa, hawana namna ya kujua kuzifanyia kazi hizo hela. Analileta kwako, li mtu limepigwa huko, unakuja ukalipa nondo. Hela alizonazo anaweka kwako. Watu wanajiuliza, huyu amepata wapi hela huyu? Roho Mtakatifu kakupa mbinu. Si kama watu wananielewa mimi. Maarifa ya neno la Mungu ndio ufahamu pekee unaweza kutuweka mbali na adui wa imani. Yaani moyoni mwake aliyemwacha Bwana, imani yake imeshaondoka. Anayeacha kujisumbua na mambo ya Mungu ni yule mtu ambaye tayari imani yake imeshatindika. Adui akifanikiwa kuondoa imani yako kwa Mungu wako, kuwa na hakika utaweka imani yako kwa wanadamu. Maana yake nini? Utawategemea wanadamu na moyoni mwako umemwacha Bwana. Wote ambao wanamtegemea mwanadamu mioyoni mwao wamemwacha Bwana. Usitufariji. Biblia imesema. Njoo kwenye Agano Jipya. Yesu aliwaambia nini? Anawaambia hivi, msiondoke kwanza, nendeni mkakae, ije nguvu, kisha mwe mashahidi. Wasingekuwa na uwezo pasipo Roho Mtakatifu. Hapa wasingekuwa na ujasiri. Ukisoma ile Matendo ya Mitume, unaona mbeleni kule Mungu anawaambia hivi, baada ya kanisa kujua Petro na Yohana wameshikiliwa, hawa kina Kayafa na kina wakuhani na viongozi waliwaachia wakaenda zao.
Walipowaachia wakaenda kuwaeleza watu washirika wao, wakawaambia jamani, sikilizeni, sisi tulishikwa kwa sababu gani? Yule kiwete ametembea. Sasa kitu cha kufanya hapa tulipo, tuweze kufanya strategies zingine na mbinu zingine za kuhubiri Injili. Wakasema Roho Mtakatifu akaingilia kati akamwambia, sikilizeni, msijisumbue wala msijiulizeulize mtasema nini, mimi ndo nitasema badala yenu. Sasa kuna wakati mwingine tunahangaika, nitasema nini hapa kwenye hichi kikao cha bodi kilichoniita. Umeitwa sasa kwenye kikao cha bodi, wewe ndo manager wa masoko. Kuna hela hapa tunaona zimediverge, sisi zimeenda wapi? Kumbe kuna limtu hapo limepiga pande, lakini ngoma imesomea kwako. Umeitwa kwenye kikao cha bodi, unafanya nini? Kuna dada mmoja alinipigia simu kuna siku akaniambia, mtumishi, nimeitwa kwenye kikao. Nikamwambia kikao cha nini? Bwana, kuna vuguvugu linaendelea ofisini, nimeitwa kwenye kikao. Sasa sijui nitaenda kusema nini. Nikamwambia unamwamini Mungu? Akaniambia ninamwamini. Kweli? Eh. Nikamwambia tuombe. Tuombe. Sasa wewe kinywa chako siku hiyo kitakuwa sio cha kwako. Roho Mtakatifu ndo ataongea badala yako. Sawa? Sawa. Unaamini? Naamini. Tukaomba. Akaenda. Baada ya wiki akakuja ananipigia simu. Bwana mtumishi. Yaliyotokea siku ile kwenye kikao. Tunafika tu kwenye kikao watu wakaanza kubishana mule ndani. Bishana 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 mpaka bosi akaahirisha kikao. Mimi natetemeka sijui nitaongea nini. Tukaambiwa tuje baadaye. Tumeenda baadaye. Bosi kaongea kaongea kaona akasema hili swala itabidi tuwabane watu fulani watoe majibu kwenye hili. Fulani inabidi usubiri kwanza. Nikabaki nasubirishwa. Mwezi ukaisha, mwezi unaisha, mwezi unaisha, mwaka umekata, hamna chochote ninachoulizwa. Maana yake nini? Roho Mtakatifu ameingilia kati. Sasa unaweza kusema ujanja wangu unaweza ukanipa, au uongeaji wangu unaweza ukanipa matokeo, ama elimu yangu nilionao inaweza ikanipa matokeo, ama ujuzi wangu nilionao unaweza ukanipa matokeo, ama pesa zangu zinaweza kunipa matokeo. Sikiliza, Roho Mtakatifu peke yake ana uwezo wa kutusaidia. Na ndio maana hata Yesu hakuwa na jeuri ya kufanya miujiza yoyote, isipokuwa alipobatizwa Roho Mtakatifu akamchukua nyikani. Hakufanya kitu chochote. Roho Mtakatifu ndio ilikuwa siri yake ya ushindi. Kwa akamwambia leo tunaenda Yerusalemu, leo tunaenda Samaria, leo tunaenda wapi? Maanake Roho Mtakatifu ndo anaye take over, anaye take charge kwenye kila hatua ya maisha ya Mkristo. Sikiliza, kuna wakati mwingine unaweza ukazani hayo mambo unayafanya kwa akili yako. Unaweza ukajua ndoa yako imestawi kwa sababu ya upendo unaoonyesha kwa mume wako ama kwa mke wako. Yumkini unaweza ukajua kwamba watoto wangu wako salama kwa sababu ni mimi ni mzuri na walea vizuri. Sikiliza, Roho Mtakatifu ndio ambaye ana take responsibility kwenye maisha ya Mkristo katika mazingira yote. Hakuna mazingira ambayo Mkristo asimtegemee Roho Mtakatifu alafu akawa na tumaini ndani yake. Lazima ukimwacha Bwana moyoni mwako utawategemea wanadamu, ukimwacha Bwana moyoni mwako utawategemea mabosi wako, ukimwacha Bwana moyoni mwako utategemea kanisa lako katika watu wako. Manake chochote kinachotokea hutakuwa na ujasiri wa kusogea magotini na kumwambia Bwana kuna hili, Bwana kuna lile, Baba kuna lile kule. Manake Mungu asimame kwenye nafasi yake, lazima apewe nafasi yake. Mungu asimame kwenye kutatulia shida ulizo nazo, lazima utambue Roho Mtakatifu ndio siri ya ushindi wangu. Maanake kama Roho Mtakatifu sio siri ya ushindi wako, uwe na uhakika ya kwamba hakuna matokeo utakayoyapata kwenye maisha yako, hakuna matokeo utakayoyapata kwenye biashara yako, hakuna matokeo utakayoyapata kwenye huduma yako. Watu wengi leo hii wameshindwa kufanya kazi na Roho Mtakatifu. Matokeo yake watu wanafanya kazi ya Mungu, hawafanya kazi na Mungu. Usipofanya kazi na Mungu, uwe na uhakika utakwama tu. Ukifanya kazi na Mungu, uwe na uhakika hata vita vije vya aina gani, maana yake utapita mahali pale. Hata waje watesi kiasi gani, maana yake utapita pale. Sikiliza, unaweza ukafungua kanisa katikati ya makanisa 20, na sikiliza, kanisa lako Mungu akiwa pamoja na wewe, una uwezo wa kufanya zaidi ya uliowakuta ama waliokuzunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi na wote ambao wamekubali kwenda naye, ambao wamekubali kwamba huyu ndo msiri wangu, anayeweza kunitatulia shida yangu, anaweza akanishindia vita yangu. Roho Mtakatifu peke yake Ndiye ninayemsema wakati huu. Yeye ndiye anayeweza akakutusaidia. Yeye ndiye anayeweza akakupa mafunuo ya mitihani iliyoko mbele yako. Maana mtihani nilio nao kesho, oh Roho Mtakatifu sikiliza, mimi siendi kufanya mtihani peke yangu, nienda kufanya mtihani na wewe. Ninakumbuka mwaka 2014 nilikuwa ninaimba kanisani kwangu. Roho Mtakatifu akamtumia mchungaji akanifuata siku moja akaniambia Jumapili, sikiliza, uliimba leo lakini ulimwacha Roho Mtakatifu nyuma, wewe ulitangulia mbele. Maana ulikuwa unatufanyia performance, ulikuwa unatufanyia show. Nilijiuliza, mbona nimeimba na mpaka nimetunzwa? Sikiliza, Roho Mtakatifu anasema ya kwamba haukufanya kazi pamoja na mimi. Ulijiamini katika wimbo ulioimba, ulikuwa ni mzuri, ukawagusa watu, lakini hukuimba pamoja na mimi. Kutokea siku hiyo ndo nikajua kufanya kazi na Mungu. Lakini niliimba, nimemaliza kuimba, mchungaji baada ya kikao, sisi mchungaji wetu alikuwa anatufanyia tathmini, akatuita akasema, sikiliza dogo, leo umeimba lakini Roho Mtakatifu ulimwacha nyuma, wewe ukatangulia mbele. Hukumtanguliza yeye na wala hukumruhusu afanye kazi na wewe. Na ukijiangalia ni kweli, umekurupuka asubuhi, umeenda kanisani, ibada imeenda vizuri sana, umeenda kuhubiri vizuri sana, lakini Roho Mtakatifu ulimwacha mbali, ukaenda na experience yako kwenye kazi unayoitiwa. Sikiliza, hata kama una masters ulio nayo kwenye bahasha yako, usiende kwa HR kumkabidhi bahasha yako kuomba kazi, pasipokuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua ni watu wangapi wenye experience zaidi yako, wenye qualification zaidi yako wamepeleka barua pamoja na wewe. Lakini kama utaenda na Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kupindua meza, akawageuza wale wengine wakabaki, wewe ukaenda. Kwa nini watu wengine tunashindwa kufika kwenye hatima ambazo Mungu ametukusudia? Kwa sababu hatuendi na yeye. Sikiliza, wakati Musa anataka kwenda alikataa kwenda peke yake. Mungu akamwambia enda na mimi. Joshua enda na mimi. Musa aende na yeye. Kwa sababu gani? Hauwezi kufanya hatua yoyote yenye ushindi kwenye maisha yako kama Mkristo pasipo kumzingatia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajawekwa kama mke wa pili, kwamba leo nikiona mke mkuu ameharibu niende kwa mke wa pili. Hapana, Roho Mtakatifu sio nyumba ndogo. Kwa kuna wakati mwingine tunampa nafasi ya kawaida sana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu Kristo. Roho Mtakatifu alitulia katika vilindi vya maji, katika ile emptiness, katika lile giza, yeye ndo aliyetulia akaleta nuru, ambako Yesu alikuwa akikitamka kitu, Roho ndo aliyekuwa anafanya kazi mahali pale. Maanake Roho Mtakatifu atabaki kuwa mshauri, msaidizi, kiongozi. Vita vyote tutavishinda kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Natamani mchana wa leo usikilize. Kama ulikuwa unafanya kazi katika Januari hii, umeanza pasipo Roho Mtakatifu, sikiliza, maombi ya kwenye bahasha tu hayatoshi. Maombi yaliyoambatanishwa na hela tu hayatoshi. Maombi ya kuitwa tu kwenye maombi hayatoshi. Lakini unapoenda, tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ukimkuta mtumishi anakuongoza katika maombi akakupeleka kwenye kujazwa Roho Mtakatifu, mpende sana na umheshimu sana, kwa sababu anajali wokovu wako, anajali maisha yako. Ndio maana unapoambiwa twende tukaombe, sikiliza, hatuombi kwa sababu tunajua kuomba. Sisi hatujui kuomba. Roho Mtakatifu, Warumi 8:26 ndo anayetusaidia kuomba. Manake hatujui vita vinavyokuja mbele yetu, hatujui anayowasibu watoto wetu. Sikiliza, ushindi wetu upo katika siri ya kuwa na Roho Mtakatifu. Tutaenda katika extra mile ambazo watu wengine hawawezi kufika kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Sikiza nikwambie, kuna saa unaweza ukajikuta unaomba, ghafla lugha yako inabadilika. Maana yake Roho Mtakatifu ana take in charge. Anasema sikia, oh rabasika ndo na makoria, kuna mgonjwa ambaye anakuhusu sana. Amebanwa sasa hivi, yuko kwa hospitalini, anakaribia kufariki. Maana yake unaomba, unaomba katika Roho. Roho Mtakatifu anaomba. Yeye anavyoomba anaenda moja kwa moja, kwa sababu yeye yuko kila mahali, anaenda kuachilia uzima. Unajikuta unaomba, uzima kule unatokea. Unajikuta unaomba, uzima kule unatokea. Sikiliza, yule mgonjwa angekufa, ule mshahara uliokuwa umeupokea, maana yake sikiliza, wangekupigia simu wakakwambia fulani amefariki, ungetoa pesa ungewapelekea, unabaki huna kitu. Na adui anatupiga kwa sababu hatusikilizi maelekezo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye siri pekee ya ushindi wa Mkristo. Kama unataka uwe mshindi kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu kipaumbele. Hata kama mwingine atasema nini, lakini kama Roho Mtakatifu akikwambia hapana, acha.
Roho Mtakatifu. Ninatamani umjue Roho Mtakatifu na umpate Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha haitoshi. Roho Mtakatifu anene kwenye hiyo lugha. Unaweza ukanena kwa mazoea na unaweza ukaomba kwa mazoea kwa sababu umezoea. Waliokaa kwenye wokovu miaka 20 huwa wanafikia hatua wana adapt hata lugha. Lakini lugha ya Roho Mtakatifu kila itopo leo inaenda ina expand. Inaenda ina expand. Na kuna mtu utamwona ananena kwa lugha utasema yes, I feel the presence of the Holy Ghost. Manake yeye anapokuja huwa hajivungi. Hakunaga ukavu katika yeye. Manake wewe mwenyewe unayenena unasikia oha. Kuna revelation zinatokea katikati ya kunena kwa lugha. Kuna vitu unakuwa unaviona, kuna vitu ambavyo wengine hawawezi kuvielewa lakini wewe unaviona. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana take over kwa wakati ule. Anawaambia atawajuza, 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 atawajuza yote. Sikiliza, kwenye duka lako hujui kina nani wanaoingia wakati wa usiku. Yale maombi uliofanya na mtumishi. Sikiliza, kuna maelekezo kila siku, bidhaa unazoleta Roho Mtakatifu anataka aziwekee chapa yake, ili watu wanapokuja kununua bidhaa yako wasiondoke wakaacha kurudi. Sikiliza, Roho Mtakatifu katika huduma unaoifanya, utofauti wako umeombewa na watumishi wengi, lakini wewe akija kuombewa na wewe utofauti utaonekana tu. Sikiliza, Roho Mtakatifu sio mazoea. Ndoa yako ulikuwa unaiendesha kwa namna hiyo, Roho Mtakatifu ana ajenda mpya na wewe. Ndio maana sikiliza, kuna kitu nitakuja nikifundishe kinachosema positioning of the Holy Spirit. Maanake mtu anavyoweza kuwa positioned by the power of the Holy Ghost. Maanake the power of the position. Maanake Mungu ni yule yule, lakini vision zinakuwa ni tofauti. Alivyosema na Musa sio atakavyosema na Joshua. Alivyosema na Joshua sio atakavyosema na Elia. Na ndio maana waliokuwa kwa Elia wakaenda kukaa kwa Elisha wangeweza kugombana. Kwa nini? Kwa sababu alivyosema na Elisha ni tofauti. Mungu wetu katika jina la Yesu ana mpango mzuri ambao anatamani watu wake, ili Roho wa Mungu aliyeachiwa kwa dunia yote watu wote waweze kumpata. Mtamani Roho Mtakatifu mchana wa leo. Rikanda masia ndorobosaka, yeye ambaye ni mfaraja na msaada, ili aweze kuonekana kwenye maisha yako. Hebu kataa roho ya mazoea ndani yako. Achilia Roho Mtakatifu afanye kazi. Achilia Roho Mtakatifu take over. Kuna mambo mengine hutakiwi hata kumuuliza mtu. Hebu anza na Bwana kwanza, ambapo Mungu atakupa majibu kamili. Unawafuata watu ni kama kwenda tu kujadili ajenda iliyopo. Lakini sikiliza, hekima ya Roho Mtakatifu ndio inakupa matokeo ya mwisho. Hekima ya Roho Mtakatifu ndio inatoa matokeo ya mwisho. Ora pasika ndarabakuria ribobosa tayana na mazia ndorobosaka ikanda manderebosa yandoria na masia rababasika torobosika rababasheteria na masaya ribosa tayana makuria okanda ramamaseketerebosaya ribabasheteria na masia korapasakanda rababasia ripapasheteria na mandorobosa ribabasheteria na mandorobosa rikandarabasika rapapasika ndorobobosika rababasheteria rabasaya ramanderebobosika na makoria rikanda rababasatayana na mama ribobobosakanda rababasia. Acha Mungu akageuze usemi wako, acha Mungu akageuze ufahamu wako, acha Mungu akageuze mtazamo wako, acha akatairi moyo wako. Rikanda rabasaya robobosataramazia. Tumekwama katika mahali pengi kwa sababu hatujamruhusu Roho Mtakatifu. Kanisa hatujaruhusu Roho Mtakatifu. Tumeenenda kwa mipango yetu na akili zetu, hatukumjua Roho Mtakatifu. Tulimsikia yumkini hatukumtilia maanani. Wengine wakajua ni kama tu labda ni kolasi ya kunena kwa lugha tukiwa tunaomba. Sikiliza nikwambie, Mungu anakuhitaji wakati huu ugeuze mtazamo wako, uweze kumtazama yeye. Katika kunena anene yeye, katika kusema aseme yeye. Baba, tusaidie watoto wako, tunaaja nawe katika kipindi cha lunch hawa wote waliosikiliza Bwana, Katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba badiliko. Baba, tunaomba msaada. Baba, tunaomba tumaini, ukarejeshe tena nguvu yako Mungu Roho Mtakatifu. Rikana makuria rabasata roposika inamasayando rabasia, kwenye ndoa ya mwanamke huyu, kwenye ndoa ya mwanaume huyu, kwa watoto wake, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana nakuhitaji. Mwambie Bwana nakuhitaji. Mwambie Bwana nakuhitaji. Oh, sitaweza peke yangu, nahitaji msaada wako. Oh, sitaweza peke yangu, nahitaji msaada wako. Achilia hekima ndani yangu, hata wale walionidharau waweze kuiona hekima yako, ukisema na maisha yangu, ukisema na mambo yangu, ukileta matokeo. Oh, rabasia imandorobosaka rabababasheteria nama. Yeye ana uwezo wa kufungua yaliyoshindikana. Yeye ana uwezo wa kugeuza yaliyoshindikana. Yeye ana uwezo wa kukupa fursa zilizobanwa. Yeye ana uwezo wa kuleta waliogoma. Akana rabasia rikarababasheteriana na mandorobosaka. Yes. Yes. Rebashatara na mandorobosa.
We need partnership with the Holy Ghost. We
Rimando robosa kandarabasi.
in everything we are doing.
Tulipokutana na changamoto tuliwafikiria watu badala yako. Tulipokutana na changamoto tuliwafikiria wame zetu badala ya wewe Mungu. Tulipokutana na changamoto tuliwafikiria baba zetu kuliko wewe Mungu. Baba, tuliacha kukufikiria wewe, tukiamini ya kwamba wewe ndio unaweza kutusaidia. Robo sheteria na masia. Sikiliza mpendwa, nyakati tulizo nazo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Mimi ninatamani wewe unayenifuatilia na kunisikiliza kwenye kipindi hiki, hebu karibu katika siku ya kongamano tuweze kumwomba sana Roho Mtakatifu. Hebu endelea kumsihi Roho Mtakatifu awe ndani yako. Usiache muda bila kumtaka Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Kumbe kuna wakati tunaweza tukamzimisha na asiseme kwenye maisha yetu. Kuna wakati tunaweza tukamwambia sikiliza, huna cha kusema, mkaa kimya. Kuna wakati tunaweza tukamwambia sikiliza, hebu wewe kaa pembeni, tuniache mimi nifanye kwa akili yangu. Na yeye huwa hatakulazimisha na kuwa mpole, anatulia. Lakini anasema watakaomtaka atawapata. Mtake Roho Mtakatifu. Mtake Roho Mtakatifu mpendwa. Kama unatamani ushindi kwenye maisha yako, mtake Roho Mtakatifu. Kama unatamani ushindi kwenye maisha yako, mtake Roho Mtakatifu. Kama unataka ushindi kwenye huduma yako, mtake Roho Mtakatifu. Kama unatamani ushindi kwenye ndoa yako, mtake Roho Mtakatifu. Makoramasia. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe katika kongamano zuri la tarehe 12 mwezi wa kwanza. Tutalifanya pale Boko Chama, Tafesi makao makuu. Hebu taarifa hii usiichukulie kawaida. Ninatamani uje ukutane na Mungu wako, useme na Mungu wako. Sikiliza, Mungu yupo atuhudumie watu wake. Ule wakati wa mazoea umeisha. Dunia haina majibu. Yumkini kanisani kwako unaweza usipate majibu. Pambana mwenyewe. Njoo tuombe. Hii haijalishi dhehebu lako ni lipi, dini yako ni ipi. Njoo. Madamu unamtaka Mungu aseme na maisha yako, aingilie kati maisha yako. Njoo useme na Mungu wako. Matokeo ya Mungu utayaona kwenye maisha yako. Basi hiyo namba inayopita kwenye skrini yako, tafadhali unaweza ukatoa sadaka yako kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Kupitia hiyo namba unatuma sadaka yako. Lakini pia kama una mahitaji yako tuma kupitia hiyo namba, na watu wataomba kwa ajili yako. Lakini pia wewe unanisikiliza na kunifuatilia, manake namba ambayo nitakutajia itakuwa ni nzuri kabisa kwa ajili ya wewe kuitumia.
Wanaofuatilia online wanaiona, lakini mkini uona nisikiliza huwezi kuiona. 0758 940 388, 0758 940 388 ni namba ambayo unaweza ukaitumia kutuma sadaka yako, kutuma mahitaji yako na kusema hata komenti yako. 0758 940 388. Majina atakuja Lydia Mcharo. Fanya hivyo na Mungu atakubariki kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nikukaribishe tena siku ya kesho tuweze kukutana mahali hapa majira ya saa 7. Mungu akubariki. Shalom, shalom.